Mara baada ya kipigo kitakatifu ambacho Young Africans walikipata kutoka kwa watani wao wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club ambao waliweza kuwamiminia mabao 4-1 ambayo lilifungwa na Faisali Salim Toto kwa upande wa Young Africans. Ile magoli manne yaliyofungwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Gerson Fraga Vieira, lakini pia Clatous Chama na Mzamiru Yasin akiungana pia na Luis Miquissone akifunga bao lake la kwanza kwenye dabi. Lakini pia wachezaji wengi walifunga goli lao la kwanza kwenye dabi, na hii ikiwa ni moja pia ya historia ambazo nadhani zitaendelea kuandikwa kila mahala. Lakini mchezaji wa zamani wa Young Africans Bakari Malima ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wapo licha ya kwamba walishakwisha kustaafu na bado wanaendelea kuzungumziwa kutokana na yale walioweza kuyafanya ndani ya klabu ya Young Africans. Ni kama wametoa lawama kwa kipigo ambacho wamekipata ama walikipata kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na ambako Simba wametinga fainali sasa, wanaungana na Namungo kunako fainali itakayopigwa kule Sumbawanga mkoani Rukwa kunako uwanja wa Nelson Mandela. Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya amesema kwamba Young Africans ilifanya makosa makubwa sana kuanzisha kikosi cha kwanza cha wachezaji watatu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba kwa kufikiri kwamba wangekuwa sehemu ya chachu ya ushindi, lakini hilo lilishindikana. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Taifa Julai 12, Simba ilibuka na ushindi wa bao 4-1. Ushindi huo pia unaipa nafasi Simba ya kutinga hatua fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Ilikutana ama itakutana na Namungo Football Club inayonolewa na kocha Hitimana Thierry, lakini Agasti 2 ambako utapigwa fainali ama fainali itapigwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela kwenye mchezo huo wa fainali ambao ni kwenye mkoa wa Rukwa, pale Sumbawanga, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya pambano ambalo nadhani linasubiriwa kwa hamu zaidi, na sidhani kama itakuwa ni fainali ya tofauti sana, licha ya kwamba itakuwa ni fainali kubwa kwa sababu ya kiu ya Simba kuweza kuhitaji kutoa kombe la pili, kwa maana kwamba la kombe la FA na lenyewe leo la pili pamoja na ligi kuu tayari ameshakwisha kulinyakua, na hivyo hiyo ndio itakuwa inaleta ladha. Lakini naamini itakuwa pia ligi kuu Tanzania bara imeshakwisha kutamatika, kwa maana kwamba inamalizika tarehe 26. Kwa hiyo utakuwa ndo mchezo pekee ambao unasalia kabla ya Simba kuelekea kwenye maandalizi ya msimu unaofuata, kwa maana kwamba msimu wa 2021 pamoja na mapumziko kidogo kwa makocha na watu wengine kama hao ili kuweza kurejea. Pia itategemea na hali itakavyo kuwa. Lakini Malima ama Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya ambaye ni mchezaji wa zamani wa Young Africans kama alivyotangulia kuweza kukwambia, amesema kwamba Bernard Morrison, Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Jafari Mohamed walikuwa hawapasi kuanza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo, na kwa kuwa pia walishindwa kumudu mchezo kipindi cha kwanza, kocha alitakiwa kuweza kufanya mabadiliko walau ya kuwatoa kina Bernard Morrison pamoja na Papi Kabamba Shishimbi. Pia kitendo cha Morrison kushindwa kutulia ndani ya uwanja na kuondoka jumla bila kukaa bench, hii sio sawa, kwani anaonekana hana nidhamu, jambo ambalo pia halitakiwi katika timu inayotafuta mafanikio. Bado kuna nafasi ya Young Africans kufanya marekebisho katika kile ambacho kimetokea, wafanye usajili mzuri, waepuke zile janja janja kwenye usajili, jambo ambalo pia litawapa matokeo mazuri kwenye mechi zao zinazofuata ama ambazo pia zitakuwepo. Na ifahamike kwamba huu sio mwisho, na kwa kiasi kikubwa nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu pia, akiwemo mmoja ya wachambuzi wa soka pia kutoka hapa nchini Tanzania, naye tukawa tunazungumza kupitia WhatsApp kuhusiana na hali ya kikosi cha Young Africans, nini wafanye, lakini hali walionayo pia inaweza kuondoka kwa njia gani. Kikubwa ambacho Young Africans wanatakiwa kutazama ni wapi waliko teleza, kwa sababu Young Africans walifanya usajili wa wachezaji wengi kwa wakati mmoja, ni sawa na gulio la wachezaji na ambao hawajawa na faida ama matokeo mazuri kwa upande wao, na nadhani linaweza kuwa jambo lisilo furahisha kidogo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamewaendea, na kwa kiasi kikubwa nadhani kuna sehemu ambayo wanakwama ama walikwama Young Africans, kama sio bado wanaendelea kukwama hapo hapo. Kwa hiyo inabidi watazame Marekebisho yanaanzia wapi ili pia kuweza kujiandaa na msimu unaofuata wa 2021. Kumbukwe Simba walisota so chini ya miaka 5 mpaka haya mafanikio ambayo kwa sasa hivi wanaanza kuyapata, na ikumbuka wakati huo Young Africans ndio walikuwa kwenye peak. Kwa inabidi pia wajiulize ni wapi wanapokwama na waanzie wapi kuweza kuanza kufanya marekebisho ili pia kuweza kujiimarisha na kuwa vizuri zaidi, na hata ligi iweze kuongezeka ladha kunako msimu unaokuja, na mambo kadhaa wa kadha pia yaweze kuwa katika mstari ama mustakabali ambao utakuwa na mambo pia ya ziada, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo ligi yetu imekuwa ikichukua nafasi pale ambako Young Africans wanapoteza focus, kwa maana kwamba wanakuwa hawapo vizuri. Mara kadhaa pia imekuwa ikileta tafrani kidogo, na wala ladha ile ya soka inapungua, na mara kadhaa pia imekuwa ni jambo ambalo tunaombea timu zote ziwe vizuri ili tuweze kuona jinsi na namna ambavyo tunaweza kuweka uzani sawa, kwa sababu timu zote hizi zinapokuwa timamu ushindani unaongezeka. Ukiangalia Namungo wamepanda ligi kuu msimu huu wa 19 na 20 na wamekuwa washindani kwa kiasi kikubwa, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuongeza ile ladha pia kwenye top 4 ukiangalia kwa kiasi kikubwa na mengine mbali mbali. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa yana mtazamo wa aina yake na yalistahili pia kushuhudia namna na jinsi ambavyo ligi yetu imekwenda, licha kwamba bado haijamalizika, lakini ni kama imemalizika kwa sababu tayari aliyekuwa anastahili kuweza kutoa ubingwa ameshakwisha kukabidhiwa na ubingwa wake, na hivyo kinachotazamwa sasa hivi ni kumalizia tu kukamilisha ratiba ili pia wale wanaokaa kwenye nafasi kadhaa wanaoshuka pia wafahamike. Baada ya hapo timu kadhaa zimeshakwisha kupanda ikiwemo Gwambina yenyewe tayari imeshakwisha kupanda ligi kuu Tanzania bara, lakini timu ambayo uhakika wa kushuka daraja upo ni timu ya Singida United, zingine zote ni kunyang'anyana. Kwa hiyo atakayekaa vibaya nadhani naweza kuona nini kimekaaje, kitu gani pia kimefanyweje, marekebisho gani yachukue nafasi, na hivyo pia kuweza kupata way forward, kile ambacho kinaweza kikawa na mustakabali mzima. Nadhani Young Africans wanakwama eneo gani na nini ambacho kifanyiwe marekebisho kwa upande wa Young Africans, eneo gani wanadhani wana tabu sana na ambalo linaweza likahitaji marekebisho, linaweza likapata pia mustakabali. Kiungo mshambuliaji Young Africans, ikumbukwe pia Bernard Morrison amekumbana na zomea zomea pia mashabiki ya timu yake, huku pia akisusa kukaa kwenye benchi la Young Africans mara baada ya kufanyiwa mabadiliko. Morrison amekumbana pia na kadhia hiyo dakika 67 kipindi cha pili mara baada ya kufanyiwa mabadiliko na kocha Luc Eymael, ambako alimtoa nafasi yake, alichukua Patrick Sibomana. Mara baada ya mabadiliko hayo pia mashabiki wa Young Africans walishangilia huku wengine wakizomea. Baada ya Morrison kutoka uwanjani, aliunganisha moja kwa moja na kuelekea kwenye vyumba kubadilisha nguo, mwisho wa siku akaondoka. Kamishna wa mchezo pia Kasimu Mpanga alijaribu kumrudisha, lakini bila kumzonga na bila mafanikio yoyote. Morrison alivutana pia na Kamisa sekunde kadhaa kabla ya kumwacha mchezaji huyo akiingia vyumbani, huku baadhi ya mashabiki wa upande wa Young Africans wakimrushia chupa za maji. Mara baada ya kuwa anatoka kwenye lango la kuingilia, mashabiki walionekana akiwaaga mashabiki wa Young Africans waliokuwa jukwaa la karibu. Hii ni moja kati ya scenario ambayo nadhani iliweza kuchukua nafasi kwenye pambano hilo, ukiachana na matokeo ambayo waliweza kuyapata. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa na mtazamo tofauti kwa kiasi chake, kwa maana kwamba kile alichokifanya na kile ambacho alistahili kuweza kukifanya ni moja kati ya jambo ambalo nadhani sijajua atakuwa na maana gani, lakini hata kama kuna maana atakuwa nayo, basi itakuwa haina maana kwenye jambo hili ambalo alikwisha kulifanya. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe. Msikiliza maoni ya Bakari Malima Jembe Ulaya, mchezaji wa zamani wa Young Africans, akitoa maoni yake kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison, lakini pia namna ambavyo kocha Luc Eymael alipanga kikosi chake, nini ambacho alikosea, nini ambacho alifeli. Pia ni moja kati ya jambo ambalo Bakari Malima ameweza kuligusia kwa kiasi chake, na hivyo tuko vizuri zaidi pia kuweza kujuza taarifa zingine. Kwa hiyo na nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe na kukaribisha wengine pia kuweza kuungana na familia hii kubwa ambayo inapata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, na kwa kiasi kikubwa nipo tayari na nguvu ya kutosha kujuza mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Unafahamu kwamba Meddie Kagere ameweza kuibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi March wa VPL, lakini pia John Raphael Bocco ameibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi wa sita mwezi June kwenye VPL. Hii ni mara baada pia ya mapambano kadhaa kushindana na wenzake kina Paul Nonga pia wamekuwa kwenye ushindani huo. Na kwa upande wa makocha nadhani Sven Vandenbroeck ameshindwa kuweza kuibuka kocha bora katika miezi yote hiyo miwili, March pamoja na mwezi Juni ameibuka Herimana Haruna, lakini pia kocha Kes Mzirai, kocha wa Alliance. Kwa hiyo nadhani hiyo imekaa vizuri mara baada ya TFF kuweza kuweka sawa kuhusiana na tuzo hizi ambazo hutolewa mara zote, huku Simba pia ikiwa tayari imeshakwisha kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, huku ikiwa imetinga hatua ya fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, nazungumzia kombe la shirikisho la Azam. Maoni yako ni yapi kuhusiana na scenario nzima, namna ambavyo Bakari Malima amezungumza hapa, lakini kile ambacho alikifanya Bernard Morrison na namna ambavyo kocha Luc Eymael aliweza kukipanga kikosi chake, alistahili kufanya nini hasa? Unaweza ukashauri pia hapa, inaweza ikawasaidia pia katika maandalizi huko wanakoelekea.